Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Unatumiwa na timu zote na ni uwanja wa Tanzania, sio uwanja wa ukoo wa Bakhresa wala sio uwanja wa Azam Football Club wala sio uwanja useme kwamba ni private mtu mwingine hawezi kutumia. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umeomba kutumia uwanja wa Azam Complex siku ya Jumapili. Wana mchezo wao wa kirafiki dhidi ya timu ya KMC, Kinondoni Municipality Council, ambao kwa mujibu wa Yanga wao waliomba mechi hiyo waicheze saa 10, lakini kumetokea convenience, sisi tayari tumeshawakubalia timu ya Green Warriors ya daraja la pili kutumia uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo saa 10 kutakuwa na mechi ya daraja la pili, lakini tumewaambia Yanga kwamba watautumia uwanja saa 1 usiku, tutawashia pale taa, watautumia uwanja huo saa 1 usiku, na tayari katibu mkuu wa timu ya Dar es Salaam Young Africans Boniface Mkwasa amekubaliana na hilo. Kwa hiyo Yanga tumewapa nafasi kutumia uwanja wa Azam Complex Chamazi siku ya Jumapili saa 1 usiku katika mchezo wao wa kirafiki dhidi ya timu ya KMC. Kwa hiyo cha muhimu ni pale pale unapopewa heshima, basi tunza heshima yako, kwa maana kwamba uwanja una thamani kubwa, una vitu vingi na una kila kitu ambacho kinahitajika kwa mpira. Kwa hiyo mashabiki waje, wacheze, waangalie mechi vizuri na waondoke salama, watunze zile thamani ambazo wanazikuta pale. Ni matumaini yangu kwamba mashabiki wa Yanga ni wastaarabu na ni watu ambao wanafahamu nini wajibu wao, na hii ni mechi ambayo ya kirafiki, haina mashiko makubwa sana kusema labda mtu ataondoka na hasira timu moja imepoteza. Kwa hiyo watunze heshima, watunze thamani ya vitu ambavyo wamezikuta, wacheze mpira na mashabiki waingie kwa usalama na waondoke kwa usalama. Tunasisitiza kwamba uwanja wa Azam Complex ni uwanja wa Tanzania, sio uwanja wa mmiliki peke yake. Kwa hiyo yoyote ambaye anakuja pale anahitaji kutumia uwanja afate masharti na atapewa uwanja kuweza kutumia, na wala hakuna ubaguzi kwamba timu fulani na timu fulani. Yeyote yule ambaye anaona anaweza kufuata masharti na vigezo, basi tunawakaribisha kutumia uwanja wa Azam Complex, provided ni kwamba uweze kuapproach mapema kuweza kujua ratiba za uwanja zikoje. Kwa hiyo hiyo ni sehemu tu ya Yanga kuomba uwanja wetu kutumia katika mchezo wao siku ya Jumapili. Lakini vile vile tuna mashindano makubwa ya vijana ambayo tunatarajia yaanze Jumamosi kesho katika uwanja wa Azam Complex. Haya ni mashindano ya vijana wa chini ya miaka 15. Kwa hiyo mashindano haya yanasimamiwa na mkufunzi wetu wa soka la vijana Tom Legg, ambaye yeye ni raia wa Uingereza. Ameandaa mashindano haya kwa maana kabisa ya kuweza kutoa opportunity kwa timu za vijana kushindana na vile vile kuweza kuendeleza soka la vijana. Kwa hiyo tunatarajia mashindano haya yataanza kesho na yatachukua takribani majuma 10, kwa maana ya wiki 10. Kila Jumamosi itakuwa inafanyika pale, kwa maana kama nilivyosema hapo awali, lazima tukuze soka la vijana ili tuwe na timu bora zile za timu ya taifa kuanzia under 15, under 20 na under 23 ambao wanaitwa mara nyingi ni Olympic. Sijui kama Tanzania tunayo timu hiyo ya Olympic under 23, lakini Azam Football Club tunayo timu ya Olympic under 23 ambao vile vile wanapoonekana wako vizuri wanachukuliwa wanaingizwa kwenye timu kubwa. Lakini niseme tu kwamba katika ufunguzi ni kwamba Azam Football Club ndio itakayoanza kufungua mashindano hayo kesho wakiwa kama host wa mashindano, na wao watacheza na timu ya Florida. Mchezo huu tunatarajia utaanza saa 2:30 asubuhi katika uwanja wa Azam Complex. Mchezo mwingine ambao utafuata ni timu ya Rendis na New Talent. Huu utachezwa mnamo majira ya saa 3:30 kwa maana ni hiyo kesho. Lakini mchezo mwingine kwa kesho kwa maana ya ufunguzi utakuwa ni Bombom na JMK. Hawa wataingia uwanjani saa 4:30 asubuhi kwa maana ya kuweza kukamilisha ratiba nzima ya ufunguzi kesho. Kikubwa niseme kwamba tunaomba mashabiki wa soka wafike kwa wingi kushuhudia mashindano haya, lakini vile vile walimu wale ambao wanafundisha timu za academy au timu za mtaani za watoto, ni nafasi yao pekee. Hata kama timu yake haishiriki, anatakiwa aje ajifunze, aulize kile ambacho anatakiwa kuuliza, na ni sehemu pekee vile vile ya walimu kuweza kuangalia timu za wenzao zina perform vipi, wao watajifunza nini. Kwa hiyo tunawakaribisha walimu wote wa timu zile za under 15, under 20 waje pale kwa ajili ya kushuhudia mashindano haya, na vile vile kuweza kama walimu kuweza kubadilishana mawazo kwa ajili ya mustakabali mzima wa soka la vijana la Tanzania. Azam Football Club kucheza na timu ya Ngorongoro Heroes.
Huu ni mchezo wa kirafiki ambao TFF wameomba kwa ajili ya kuwapima vijana wao ambao hivi sasa wamekusanywa kwa ajili ya kutengeneza timu ya taifa ya vijana ya under 20, na tumekubali mwaliko huu kama Azam Football Club, na tunatarajia kesho kucheza na timu ya Ngorongoro Heroes under 20. Mchezo huu tunatarajia kucheza katika viwanja vya JMK, zamani Kidonge Chekundu kwa wale ambao wanakumbuka. Na mchezo huu ni indoor match. Indoor match maana yake tutacheza kuanzia majira ya saa 1 asubuhi. Kwa hiyo kwetu sisi ni mchezo ambao ni muhimu na ni mchezo ambao utatusaidia kutesti mitambo kabla ya kukutana na timu ya Mwadui ya Shinyanga tarehe 14 tutacheza na Mwadui. Kwa hiyo tupo katika maandalizi na hii ni sehemu yetu si vile vile ya kufanya maandalizi kwa mwalimu kuweza kuangalia timu yake na vile vile kupata nafasi ya kuwachezesha wachezaji katika mechi ile, kila mmoja aweze kupata nafasi ya kucheza ili kuzidi kuwatia uimara. Lakini wenzetu wa Ngorongoro Heroes wao wanatengeneza kikosi hivi sasa, wameita vijana takriban 50, lakini wanatarajia kufanya mchujo ili kubakia na wale idadi ambao wanahitaji. Kwa hiyo sisi kama Azam Football Club tumekubali mchezo huu na tutaucheza kesho katika uwanja wa Kidonge Chekundu, na nawaahidi mashabiki wa soka tutashusha kikosi chetu chote, wala hatuendi pale kwa maana ya kupeleka wale wasiocheza au kupeleka sio timu B inakwenda Azam kikosi cha kwanza kwenda kupambana na timu hii. Tunacheza kwa maana ya kuwakomaza hawa na kuwapa nafasi ya wao kuonekana uwezo wao kwa wale wachezaji ambao wanagombea nafasi ya kubaki katika uwanja, katika timu ile ya Ngorongoro Heroes ambayo hivi sasa inatarajia kufanya mchujo kwa ajili ya kuacha ile cream ambayo itaweza kubaki katika timu hiyo.